Kuna habari ambayo tulizungumza katika Kaka Kuona pale pale saa moja kasorobo, kama ulifuatilia, kuhusiana na watoto ambao wamezaliwa katika siku ya mwaka mpya au sio usiku wa mwaka mpya na siku ya mwaka mpya, ambapo tulizungumza na dada yetu hapa Usia Nkoma kutoka UNICEF.
Ndio.
Tulikuwa tukawekea mjadala, tukaenda mpaka kwa dada yetu ambaye alijifungua watoto wanne kule Morogoro.
Watoto wanne, ndio.
Sasa hapa nilikuwa naangalia Hamida Sharifu wa Mwananchi. Na sasa utakuwa ni mrejesho mzuri sana kwamba mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amejitokeza kumsaidia mama huyo aliyejifungia watoto wanne kwa mpigo.
Ndio.
Ah, afadhali.
Ah, safi sana.
Na mbali na mkuu huyo pia wamejitokeza wasamaria wema wengine kuhakikisha wanamsaidia mama huyo Asha Mashaka ambaye umri wake ni miaka 27. Na Mheshimiwa Chonjo alikabidhi maziwa ya kopo, sabuni, nepi, chandarua, unga wa lishe kwa ajili ya mama, nguo, mafuta ya kujipaka pamoja na shilingi 700,000. Sasa akizungumza baada ya kukabidhi msaada huo, Chonjo alisema aliguswa na kuamua kuwashirikisha viongozi wengine, ndugu na marafiki ambao walimchangia fedha hizo, na akasema kwamba pamoja na kukabidhi msaada huo ataendelea kuomba wadau wengine watoe msaada ikiwemo gharama ya bima ya afya na kumfungulia akaunti. Mimi nafikiri hii sasa hii ndio point kubwa hii.
Kwa sababu na mimi nataka nikwambie kwamba tunafundishwa asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa, lakini bado pia unasema kwamba maziwa yatakwisha.
700,000 itakwisha.
Itakwisha.
Ni kweli.
Yaani kipi ambacho kimewekwa chenye mwendelezo? Bima ya afya hiyo safi, lakini pia na yenyewe ikitoka kwenye kampuni, kwenye taasisi ni vizuri zaidi, kwa sababu ikawa kila mwaka inafanya nini?
Inaendelea.
Yaani asilipie mtu mmoja alafu kafika kipindi Ehe.
Labda mwaka imekata. Kwa kuanzia sio mbaya.
Si ndio?
Tulie na salio la kutosha.
Kwa kuanzia sio mbaya. Lakini bado PJ
Bana, lile swali la msingi sana nimelisikia.
ulimpata Philip. Philip
Philip bado anapambana huko.
La ustawi wa jamii, eh?
Kutafuta utaratibu ulio rasmi na watu ambao, kwa sababu kama huyu dada yetu mpaka ameomba, ina maana hajui kama kuna utaratibu, kama upo.
Yeah. Yeah.
Sasa tukiwafanya watu wakajua ni vizuri.
Na kama angekuwa anajua, ina maana kwamba angekuwa ameshapata msaada. Ina maana hiko kitu hakipo.
Na inatakiwa ianzie hospitali kule kule, kwamba utaambiwa tu mama umejifungua watoto wanne, jaza fomu hii hapa, baba naye ajaze fomu hii hapa, kuanzia leo itakuwa hivi na hivi na hivi.
Of course, ndo alikojifungua. Maka Kwa utaratibu haupo.
Sasa wakati tunazungumzia haya masuala ya watoto, tunaambia pia kuna taarifa ya jumla ya watoto 62 wamezaliwa katika hospitali tano za jijini Mbeya, Arusha na Dar es Salaam wakati wa mkesha wa sikukuu ya mwaka mpya, huku watoto wa kike wakiwa ni 36 na wa kiume wakiwa ni 26. Na hapa tunamwona muuguzi wa zamu wa wodi ya wazazi katika hospitali ya Meta mkoani Mbeya, Efeso Mwaitosia, akisema kwamba kati ya watoto watano waliozaliwa mmoja ni wa kiume. Anasema kina mama waliojifungua usiku wa mwaka mpya, mmoja alifanyiwa upasuaji kutokana na sababu zisizozuilika na wote hali zao na watoto zinaendelea vizuri. Katika hospitali ya mkoa wa Mbeya, muuguzi wa zamu Safina Mimchenge alisema walizaliwa watoto watatu wa kiume wakiwa wawili. Selina Shabusi, muuguzi katika kituo cha afya Ruanda Nzovwe pale Mbeya, anasema walipokea wajawazito saba, kati ya hao watano walijifungua, watoto wa kike walikuwa wawili na kiume watatu. Sasa hizi ni taarifa njema kwa sababu tujaona vifo.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.